Unajua najisikiaje?
Yaani wewe bado una mtihani, alafu bado ana msichana mwingine nje ambaye anamvuruga kile kiasi ambacho anashindwa kukusaidia wewe kwenye matatizo yako.
Ndio hayo unayaona mwenzako ninapitia, mambo yamenifika hapa. Ndio maana naona bora tu niende nyumbani nikapumzike, sije nikafa. Hivyo hapa nimekuja tu nikuvie tu mzigo wako shoga yangu. Ili ninapoenda kwa sijui la heri, sijui la heri wala shari. Kwa shoga yangu mzigo wako huko hapa mwana.
Hapana ndugu yangu. Kwa hayo matatizo uliokuwa nayo, mimi nimekusaidia tu. Hivyo kama nitakuwa nahitaji nitakwambia. Chukua.
Kweli shoga yangu?
Kweli, we baki nayo.
Haya mwaya, basi ngoja mimi niende zangu huko.
Haya.
Nikamwangalia huyo kijana.
Haya, karibu nisalimie mwanangu.
Haya. Wewe na siku njema.
Haya, msalimie mwanangu.
Haya.
Haya.
Nimetoka kwa babangu nimekuja mpaka huku ili tuwe karibu mimi na wewe.
Nisikilize Nasra, nikwambie kitu kimoja. Yaani hata uondokaji wako mimi sijauelewa. Umeona? Yaani umeondoka tu, yaani kwamba umeshindwa hata kunipigia simu. Isitoshe marafiki zangu nawajua, nyumbani vile vile unapajua.
Mobimba.
Kimekushindwa kitu gani ambacho wewe kutoka kuja kuniaga mimi na kuondoka?
Mobimba. Natoka huko kwa binamu wangu kuongea kwa ajili ya jambo hili ili mimi na wewe.
Nisikilize Nasra, nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe unasema wewe umetoka huko kwenda kuongea sina binamu wako. Sawa, lakini angalia mimi na wewe mangapi tumepanga.
Mobimba, mimi nakupenda.
Nisikilize Nasra, nikwambie kitu kimoja. Wewe mwenyewe unajua mimi mangapi napitia, vitu vingapi nafanya juu yako wewe. Ilimradi kila kitu nikiweke sawa. Tushapanga mambo kibao. Lakini leo nasikia tu Nasra anaolewa, Nasra anaolewa. Yaani najikuta tu nachanganyikiwa. Usinifanyie hivyo bwana.
Wewe ndo fundi wangu, umeniweza sotani, wewe ndo fungu langu, nikuache niende kwa nani?
Wewe mwenyewe unaelewa hali alafu bwana.
Oh baby, baby, kwako nimefika. Oh baby, baby, kwako nishazama. Oh baby, baby, kwako nishatulia. Oh baby, baby, kwako nishazama. Baby sikwachi, napendaga kweli sijui nikoje.